Penzi. Vipi? Eh? Baby.
Hem, niache.
Vipi? Nini tatizo?
Hujui? Sina kuuliza wewe hujui au? Haya, mkeo kafikaje hapa na kapajuaje?
Mke wangu? Unamaanisha kwamba mke wangu amekuja mpaka hapa?
Kaja mpaka hapa nyumbani na akasema niachane na wewe. Haya, mimi kanijuaje?
Ina maana mke wangu amepajuaje hapa? Eh? Nisikilize baby. Sawa? Haina haja ya kukasirika. Mimi naomba nilifanyie kazi hili swala.
Sikiliza nikwambie. Sina amani, yani kuanzia hii leo sina amani. Na ninachokihitaji mimi nitambulishe, unioe na anijue kama mimi ni mke mwenzio. Sijui unanielewa?
Sawa basi baby, mimi nakuahidi, mimi nafikiri nitayamaliza haya matatizo. Usijali, haina haja ya kunikasirikia. Usifanye hivyo.
Wewe ufanye kazi usifanye kazi utajua mwenyewe, lakini naomba unielewe.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani. Ah, si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.
Mume wangu, mbona jana kurudi nyumbani? Umelala wapi?
Wewe unaniuliza kama nani?
Kama mkeo.
Hivyo una sifa za kuwa mke wewe? Eh? Una hata sifa moja ya kuwa mke wewe? Ungekuwa mke ungenisaliti wewe. Ungefanya vitu vya ovyo ulivyovifanya. Wewe si kahaba tu wewe. Huna sifa yoyote ya kuwa mke wewe. Tena nisikilize, sitaki kufuatiliwa. Niache ninachokifanya nikifanye, kwa sababu hakuna yoyote wa kunizuia kufanya. Nitafanya, nitafanya mpaka mwisho wa kufanya kwangu. Sitaki kufuatiliwa.
Pendo lilojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike.
Hivi unaweza kuniambia jana ulienda wapi?
Sasa ndo maswali gani hayo jamani tunakula?
Nimekuuliza, naomba unijibu.
Haya sawa, nilienda kwa wewe mwanamke wako. Nimeenda kumkanya akae mbali na wewe. Wewe ni mume wangu.
Kwa hiyo kila mwanamke ambaye mimi nafahamiana naye basi atakuwa mwanamke wangu, si ndio? Eh?
Tena nisikilize, naomba hiyo tabia ife.
Unaniona mimi mjinga eh? Tena nina ushahidi wa SMS wewe na wewe mshenzi mwenzio. Na nimemfuata kiustaarabu tu, nimeenda kumwambia kwa maneno. Nikimfuata tena namfuata kwa vitendo. Si unanielewa?
Jaribu. Yaani jaribu uone. Kitu chochote kibaya kitachomkuta binti wa watu, basi mimi nitadili na wewe.
Pendo lililojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike. Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani. Ah, si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.
Mke wangu.
Haya baby wangu.
Leo na kitu kizuri na zawadi special kabisa kwa ajili yako.
Zawadi gani?
Yaani leo mke wangu na bonge la surprise. Unajua surprise? Sasa naomba ufumbe macho ili nikutolee hiyo surprise.
Baby, unaniletea mapenzi ya Kihindi?
Unajua mpenzi wangu, mapenzi ndio yameanzia India. Bila ya Wahindi hujui hakuna mapenzi. Sasa unashangaa nini hapo?
Haya.
Wewe mbona hujafumba? Fumba bwana.
Basi dakika mtani.
Haya wewe. Usifungue. Haya, 1, 2, 3. Fungua.
Baby, umeniletea iPhone. Jamani, mume wangu.
Mke wangu, na nimetafuta hela kwa udi na uvumba. Imradi tu nikufurahishe mke wangu. Kiukweli nimefikiria, nimeona haina haja ya kuendelea kugombana. Na lengo kubwa mke wangu kufanya hivi, nataka unisamehe. Ikiwezekana mke wangu tuanze upya kabisa mapenzi yetu.
Kumbe kitu mume wangu. Nakupenda sana.
Kweli mke wangu.
Tena sana, nimekusamehe kila kitu.
Kweli mke wangu. Jamani. Kiukweli unanifurahisha sana mke wangu. Na nimefurahi sana. Nimefurahi sana mke wangu kama kweli umenisamehe. Kiukweli nakupenda sana. Vipi? Mbona hivyo?
Hivi unaweza kuniambia hiyo harufu umeitoa wapi?
Harufu?
Pendo lililojaa visa vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike.
Baby. Muda umeenda sana. Naomba niondoke.
Kwa nini sasa unaondoka? Si ungelala tu hapa hapa lakini.
Baby, kiukweli kwa leo hapana.
Lakini iko siku nitalala hapa hapa. Ila mke wangu kwa kweli, punguza utundu bwana. Ila bibi nimeenjoy sana.
Ah, ni majukumu yangu hata hivyo.
Okay, sawa basi. Nikie maji ya kuoga nikaoge.
Aya, poa, usijali.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sana kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani.
Humu ndani hakuna mafuta yananukia kama hayo. Hakuna perfume inanukia kama hiyo. Unaweza kuniambia umeitoa wapi hiyo harufu?
Si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea.
Hapana, hapana mke wangu bwana.
Yaani tumekaa hapa, unanibembeleza, unaniomba msamaha, umeletea na zawadi.
Sasa nishaelewa yako nia. Oh.
Najua umebadilika mume wangu, unataka tuanze upya. Hujachoka tu kunitesa?
Hapana, hapana mke wangu bwana.
Mume wangu, nini unakosa kwangu? Ni lini utaona thamani yangu? Au utakuwa tu unanifanya ni mtu kila siku mjinga, sijielewi, eh?
Lakini mke wangu,
Najua una cha kujitetea, ushazoea kuniumiza, kunitesa. Hebu jaribu kuthamini kidogo tu, kama na mimi ni mwanamke nina hisia. Basi tambua thamani yangu japo kidogo tu, mume wangu. Sasa nisikilize. Si umenifanya mimi bwege, unaletea vizadi vyako hapa kunipumbaza, si ndio? Sasa jambo langu la talaka liko pale pale. Nataka talaka yangu, si unanielewa?
Pendo lilojaa visa
lakini mke wangu.
Ongea sana.
vioja, yani moja kwa moja naona yateketea yangu familia. Mshika shauli tatu nasi moja, hafanikiwi hata mara moja. Utapokosea utasimuliwa. Wewe piga magoti kwa wako Mola, ubadilike, usiaibike.
Kiukweli nimefurahi sana kuona umerudi. Kwa sasa moyo wangu una amani sana.
Hata mimi nimefurahi pia kukuona tena. Vipi, kaka uko wapi?
Ametoka mara moja. Alafu Mudi, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Mimi ni mjamzito. Alafu huo ujauzito ni wa kwako.
Ujauzito wangu? Unasemaje wewe? Yale yote tuliyofanya nyuma naomba yawe yamekwisha. Na ndio maana mimi nikaondoka hapa ili kuepusha jambo kama hilo.
Kiukweli ulivyoondoka uliniacha nikiwa mjamzito.
Nashukuru, nashukuru sana, wala hujakosea mke wangu. Yaani wewe ulichokifanya umekataa kona, umekubali penati. Nikuombe kitu tu mdogo wangu, mtunze sana mke wangu ambaye kwa sasa atakuwa kwako. Mtunze sana, kwa sababu ukimtunza hata mimi nitafurahi, kwa sababu umemtunza mtu ambaye nilimpenda. Na wewe mke wangu, wewe ukitunzwa utunzike, ukatulie, usifanye kama ulichokifanya kwangu. Katulie kwa mdogo wangu. Nashukuru, mmenifundisha, mmenifundisha sana.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani. Ah, si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea.
Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.
Hivi kwa nini unanifanyia makusudi hivi? Naomba nikuulize swali. Ulikuwa una maana gani kuchukua perfume yako na kuipuliza kwenye nguo yangu?
Kayuni, mimi nina moyo sina jiwe. Sasa hapo ubaya uko wapi? Pia nahitaji heshima yangu.
Kumbe ina maana wewe umenunuia mimi vibaya, si ndio? Eh? Hivi ni mara ngapi nakwambia nivumilie, hutaki kunivumilia? Sasa nisikilize. Kuanzia leo mimi na wewe basi.
Kayuni, sasa ndo maneno gani hayo unayoongea? Unavyoongea hivi unajenga au tunabomoa?
Hutaki, eh? Hutaki tujenge. Nia, ni mara ngapi nimekwambia nivumilie? Eh? Ni mara ngapi nimekaa na wewe kuongea na wewe? Utulie kwanza, niweke mambo sawa. Lakini hutaki. Mwisho wa siku unanifanyia ubaya tu. Sasa nisikilize. Mimi nafikiri kuwa na wewe ni ujinga wangu tu na upumbavu wangu tu. Sasa kuanzia leo mimi na wewe nasema hivi, basi, yani tuishie hapa.
Kayuni bwana, usiseme hivyo. Unajua kabisa kwamba mimi nakupenda. Sasa nikiachana na wewe nitakuwa na nani mwingine? Nakuomba mume wangu nisamehe.
Nisikilize Nia. Mimi hata kama nikikusamehe, sawa? Yaani nitakusamehe tu kama binadamu mwenzangu, lakini mimi kuwa na wewe hilo swala haliwezekani. Naomba uniache.
Aibu imetawala usoni, magumu mazito sona kifani, machungu yamenijaa moyoni jamani. Ah, si rahisi pato kweli wa yale maovu yaliyotokea. Sasa nishaelewa ile yako nia. Oh.
Mke wangu,
Abe mama.
nimekuita hapa kikweli, nahitaji kukuomba radhi. Nahitaji unisamehe mke wangu. Kikweli nimeona nitubu dhambi zangu kwa yale yote ambayo nimekukosea mke wangu, na nimeamini kabisa kwamba wewe ndio mwanamke wa maisha yangu mke wangu. Kiukweli umenivumilia mengi sana, nimekukosea mengi sana mke wangu, lakini yote mke wangu umeyavumilia. Kiukweli mke wangu, wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Naomba unisamehe mke wangu.
Mimi naweza kusema kwamba nimekusamehe kama kweli umeongea kutoka kwenye moyo wako na umeamua kuacha vyote vituko vilivyokuwa unanifanyia. Mimi nimekusamehe, sina kinyongo.
Ni kweli mke wangu, yaani natamani yale yote ambayo yametokea tuyafute katika maisha yetu mke wangu, na tuanze upya kabisa. Kiukweli mke wangu, najuta na najuta sana mke wangu kukosea, najuta sana. Na hata yule mwanamke ambaye niliyokuwa naye nishaachana naye na nimeamua kuanza upya kabisa maisha yangu. Mke wangu, naomba unisamehe sana, naomba unisamehe. Hakika mimi sio mkamilifu, sijakamilika mke wangu, naomba unisamehe.
Sawa, tuombe heri na baraka za Mwenyezi Mungu.
Mke wangu, nakupenda sana. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu siku zote. Kiukweli nikiwa na wewe nafarijika sana na nafurahi umeweza kunisamehe, maana sikutegemea kama kiukweli mke wangu unaweza kunisamehe kwa yale yote yale.
Nakupenda pia mume wangu.
Nalijua hilo. Na ndio maana sisubutu hata kukuacha. Sawa basi mke wangu, asante sana.
Asante.